Madam, naomba unisaidie, nimeambiwa na madamu wangu nitoe vitu zangu niregeshwe Kenya na saa hii wameniacha niko nje. Kwanza nataka kuambia sorry for that. Na ninaambianga watu by the way, if you want help from me unakuja kwa inbox yangu. Namba iko kwa bio hapo, unakuja direct. But umefanya nini wanakurudisha nyumbani? Na tena nataka kuambia watu boss anaweza cancel contract yako anytime. Ikiwa wamekwambia wanakurudisha Kenya, they have power. By the way, matajiri wao wanakuanga na power ya kurudisha watu nyumbani. Unaweza fika hivi boss aseme hautafanya kazi mahali popote juu yeye ndiye alikutoa kwa country yako, atakurudisha. Anaweza amuka akutoe nje vile huyu ametolewa, waende wachukue nini kama ni gari wa fuel gari yao, alafu wakupandishe wakupeleke airport. So ita depend umewafanyia nini. Na hata ukipigia ofisi saa zingine mimi naambianga watu, hata ukipigia ofisi kama tajiri amesema nakurudisha nyumbani, atakudirect, atakupeleka direct hadi airport. So siwezi jua hali yako ni gani, wamekuacha nje haje sasa wanarudi kukupeleka airport. Sikuelewi bado because hujakuja kwa inbox yangu unielezee. I think ukikuja kwa inbox yangu unielezee itakuwa rahisi. Juu sasa siwezi elewa unamaanisha nini. Unaingia hapo kwa bio TikTok hapo hivyo penye umeandika hii message. Angalia hiyo profile yangu kuna word phone. Hiyo phone itakuleta direct kwa WhatsApp yangu. Hata haina haja ya kwenda Facebook because iko direct, itakuleta kwa WhatsApp. Kama hauna WhatsApp, uangalie Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka pale, ukuje kwa Messenger uniambie what is happening. So kuna watu wanasema mimi nataka, sitaki anirudishe nyumbani, nataka anirudishe ofisi. Unajua I just answer questions from what people talk na watu wanalearn kutoka hapo. Boss anaweza kosa kukupeleka kwa ofisi kabisa, akupeleke mpaka airport, upandishwe ndege, urudishwe nyumbani. Akona power, akona all powers because he or she is the reason why you are there. Yeye ndiye alikuleta kwa hiyo country, akona power ya kukurudisha because information zote zinaonyesha kuwa you are under that family. So if they accept kukurudisha nyumbani, the better, because home is the best. You can't force like nataka kukaa. Wakisema wanakurudisha nyumbani, you accept urudi nyumbani. But kama wamekuacha hapo na wajakuambia and you feel like your life is in danger, kama kuna polisi hapo karibu uende pale. Kama kuna mosque hapo karibu, enda pale, utapata mtu atakupeleka police station, at least from there utaelekezwa. Isiwa wameenda mahali wakakuacha hivyo kabisa and now your life is at risk. That is the only option. Ikiwa kama saizi huwezi kunifikia, enda police station ama kwa mosque. Kwa mosque si ati unaenda kusaidika huko, utapata mtu atakuelekeza police station ama watakuitia polisi. Uende pale ukuwe safe. So boss anaweza kukukatia ticket akupandishe ndege urudi nyumbani, ama anaweza kukurudisha akupeleke deportation, ama anaweza enda kudump. So kuna options mingi ukiona boss akisema sikutaki kwa nyumba yangu. Na usingoje sana vitu. Unajua kuna wenye wanakushtukia tu na hujawakosea. So sijui kama mlikuwa mmekosana na wewe Rehema, sijui ni nini iliendelea, but kama saa hizi unanisikiza because hii comment ni kama umeiandika saa hii, jaribu enda police station kama iko hapo karibu, ama enda kwa mosque yenye iko hapo karibu utafute msaada. Hivyo ndio naweza kukuambia. And na kama unaona bado, you can reach out to me, WhatsApp me, we talk, tujue ni nini inaendelea, so that tuone nini inaendelea, because watu wanafanywa hivyo, unatolewa nje na maybe the next minute tusikie you are no more, of which siwezi taka kitu kama hiyo ifanyike. Anytime we feel that our sister is in danger, we can still intervene. But for now, kama una feel unaweza ni reach out, you are free, you are allowed, you can reach me out, tuone what will happen next. Kama uko na namba ya huyo tajiri wako tupatie, tujue ni nini inaendelea, why, what's happening. If you have your agent's number, give me, tuone ni nini inaendelea, tuone kama unaweza kusaidika. So siwezi elewa ni nini unapitia haswa unless umekuja kwa inbox yangu. By the way, if you need my help, ukikuja kwa inbox unasaidika haraka kushinda kucomment. Yeah? So that is the channel of communication inahitaji.
If you're in trouble, you can just reach me out kwa inbox. Thank you.